Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametangaza siku ya Jumamosi na kila Jumamosi atakuwa anavaa sare za chama hicho kwa lengo la kudai katiba mpya. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Mbowe anaandika, kesho na kila Jumamosi nitavaa sare za chama chetu Chadema hadi Tanzania ipate katiba mpya. Azimio hili limependekezwa na kuungwa mkono na vikao na mikutano yote inayoendelea nchini. Wanachadema wote tuungane, tutambuane, tukilinde chama na tutetee uhuru na haki popote tulipo. Umoja ni nguvu. Mbowe anatwiti, kesho na kila Jumamosi nitavaa sare za chama chetu Chadema hadi Tanzania ipate katiba mpya. Azimio hili limependekezwa na kuungwa mkono na vikao na mikutano yote inayoendelea nchini. Wanachadema wote tuungane, tutambuane, tukilinde chama na tutetee uhuru na haki popote tulipo. Umoja ni nguvu. Mbowe anatoa kauli hiyo wakati ambapo chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa viongozi wake wa ngazi ya juu wanaendelea na mikutano mbalimbali kwenye operesheni yao katika kanda mbalimbali hapa nchini. Yuko mwenyekiti wa BAVICHA John Pambalu anazunguka pia maeneo mbalimbali, yuko Salum Mwalimu, kadhalika Bwana Kigaila Benson na Mbowe mwenyewe wanazunguka maeneo mbalimbali kuzungumza na wanachadema katika mikutano ambayo imeshafanyika kwa haraka haraka Arusha, Morogoro na kanda ya Ziwa. Sasa hili la Mbowe pia linaungwa mkono sana na mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, wanaitwa BAVICHA hawa, wanaitwa John Pambalu. Yeye amekuwa akitumia mtandao wake wa kijamii wa Twitter mara kadhaa. Katika tweet zake anaonyesha kwamba tarehe 18 Juni itakuwa ni siku ya madai ya katiba mpya. Na kwa mfano tarehe 10 Juni aliposti kwamba Katiba Day June 18, 2021 atakuwepo, vijana wote mnakaribishwa. Nani hapana, Darcas, nani na nani, Dorcas Francis na wengine wengi ambao amewataja. Lakini nikikusomea hapa moja kati ya andiko lake anasema, BAVICHA tupo mzigoni na itangaza tarehe 18 mwezi wa 6 2021 kama siku yeye kaandika 2010, nadhani alikosea, kama siku ya Katiba Day. Kokote walipo vijana wa Tanzania wakutane na waandae tukio kulingana na mazingira yao, tukio ambalo litaonyesha tunataka katiba mpya. Unaweza ukasikiliza video hii ya dakika 2 akizungumzia swala hilo.
Mwaka 2021 chama kimegawa ajenda tatu kwa mabaraza yake. Ajenda ya katiba mpya wamepewa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Ajenda ya tume huru ya uchaguzi wamepewa baraza la wanawake, na ajenda ya haki wamepewa baraza la wazee. Ukitazama hizi ajenda na namna ambavyo chama kimegawa ajenda hizo kwa mabaraza, na ajenda kuu ya chama ikiwa katiba mpya, unatambua kwamba ule msemo wa kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, BAVICHA amepewa mzigo mzito, lazima tutekeleze. Mzigo mzito kapewa nani? BAVICHA kapewa Mnyamwezi, baraza la vijana. Na ndio maana katika hili lazima tuwe serious, lazima tuwe serious kwa sababu sio tu kwamba tumebeba future ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bali tumebeba hatima ya taifa la Tanzania. Sasa watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini tunataka katiba mpya? Kwa nini tunataka katiba mpya?
Na kama hiyo haitoshi, akaposti tena akizungumzia swala hilo hilo la katiba mpya kwa mara ya pili katika posti yake aliyoweka kama masaa 21 hivi yaliyopita kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. John Pambalu, mwenyekiti wa BAVICHA.
Baadaye tukaenda katika bunge maalum la katiba lililokuwa na Mnyamwezi mwenzenu ambaye hakulitendea haki taifa, marehemu Samuel Sitta, na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye leo ni makamu wa rais, walivuruga bunge la katiba mpaka Mnyamwezi mwenzenu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, wakati bado na moyo wa kizalendo, akasema ni bunge la Maitalamu, tumetoka kwenye bunge la Maitalamu. Mchakato ukamalizikia pale. Chadema tunasema tunaheshimu kazi kubwa, BAVICHA tunaheshimu kazi kubwa iliyofanywa na tume ya Jaji Warioba kwa kuleta rasimu ambayo ndiyo takwa la Watanzania, na ndipo tunataka tuanzie hapa. Itoshe kusema BAVICHA tuko mzigoni na itangaza tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021 kama siku ya Katiba Day. Kokote vijana waliko Tanzania wakutane na waandae kwa mazingira yao tukio ambalo litaonyesha kwamba tunataka katiba mpya. Na sisi tutashirikiana na vijana wa kanda ya Pwani, tutamwalika mwenyekiti wetu awe mgeni rasmi. Baada ya kumaliza kikao cha baraza cha kamati tendaji ya kanda ya Pwani, tutaenda kuzindua mpango wa kupigania katiba. Hapa tutaunganisha maaskofu, vijana wanaharakati, wasanii, bodaboda, makundi yote, tuimbe wimbo mmoja wa kudai katiba.
Lakini mwingine ni kada maarufu wa Chadema anaitwa Khadija Mwago. Yeye anasema siku ya tarehe 18 mwezi wa 6 2021 ndio tarehe rasmi sisi BAVICHA tunayokwenda kuzindua rasmi operesheni ya kudai katiba mpya. Nitoe rai kwa vijana wenzangu nchi nzima kuungana kwa pamoja katika kudai katiba mpya. Hapa hashtag imeenda kwa John Pambalu, Twa Mwaipaya na BAVICHA Taifa. Kwa hivyo kuna kitu kama hicho kinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa BAVICHA. Vijana wa Chadema wamekazia hapo tarehe 18 mwezi wa 6 itakuwa ni siku ya kudai katiba mpya, swala ambalo linapigiwa msumari na Freeman MBOWE ambaye ametwiti katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter hilo ambalo nimekusomea hivi punde. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Na kisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.